Afisa Uhamiaji mkoa wa Morogoro Angela Shija amesema Uhamiaji imemkamata raia mmoja wa nchini Zimbabwe aliyeingia nchini kwa kibali cha matembezi na baadaye kutumia kibali hicho kinyume na sheria na kuanzisha biashara mbalimbali ikiwemo kufungua, kusajili kampuni Brela, kufanya utapeli pamoja na shule ya awali. Amesema hayo Oktoba 6, 2020 wakati akitoa taarifa kwa waandishi wa habari mara baada ya kukamatwa kwa raia huyo. Aidha, amesema raia huyo amekuwa akifanya utapeli wa kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu ambapo mpaka anakamatwa alikuwa ametapeli kiasi cha shilingi milioni 5 kwa wananchi wa mikoa ya Morogoro na Dar es Salaam. Afisa huyo wa uhamiaji amesema kukamatwa kwa raia huyo ni baada ya kupata taarifa kutoka kwa raia mwema na kwamba uhamiaji inamshikilia kwa makosa matatu ikiwemo la kuwadanganya maafisa wa uhamiaji na kufanya shughuli ambazo hakutakiwa kuzifanya kulingana na kibali chake. Hata hivyo, amesema uhamiaji mkoa wa Morogoro unaendelea kupambana na udhibiti ili kuleta tija kimkoa na kuwataka wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa kutoa taarifa pindi wanapowaona wahamiaji haramu kwenye maeneo yao. Kuanzia Januari mpaka Septemba 2020, Uhamiaji imefanikiwa kukamata wahamiaji haramu 300 na hatua mbalimbali za kisheria zimechukuliwa dhidi yao kulingana na sheria ya uhamiaji inavyoelekeza.
Kazi zetu za kila siku na kupitia raia wema tumefanikiwa kumkamata raia wa Zimbabwe ambaye alikuwa na kibali cha matembezi alipoingia nchini, na alipokuwa hapa nchini amefanya shughuli mbalimbali kinyume na kibali hicho cha matembezi. Kwa jina anaitwa Beverly Patson Manjoro. Raia huyo wa Zimbabwe alijihusisha na shughuli za biashara, amefungua kampuni kwa kujisajili Brela. Kampuni inaitwa Beverly Hills School of Nursing. Wakati alipokuja nchini ameingia kwa madhumuni ya matembezi na alipewa kibali cha matembezi. Kwa makosa hayo aliyofanya, idara ya uhamiaji tunamshtaki kwa makosa matatu chini ya sheria ya uhamiaji sura ya 54 rejeo la mwaka 2016. Kosa la kwanza tunamshtaki lipo katika kifungu cha 45 kifungu kidogo cha kwanza G, kupotosha maafisa uhamiaji katika kazi zao. B kifungu cha 45 kifungu kidogo cha K kifungu kidogo cha kwanza cha K, kwenda kinyume na masharti ya ruhusa yake ya kuwepo nchini. Kosa la tatu C kifungu cha 45 kifungu kidogo cha kwanza M, kujihusisha na biashara bila kuwa na kibali. Hata hivyo, raia huyu amekuwa na makosa mengine mengi. Amejihusisha na utapeli wa pesa kwa wananchi mkoa wa Morogoro na wengine Dar es Salaam, watu zaidi ya 10. Kati ya watu hao 10 aliowatapeli, ametapeli kiasi cha shilingi milioni 5,785,000 pesa za Tanzania, na pia ametapeli dola 2,000 za Kimarekani. Makosa hayo ya utapeli na mengine ya uhalifu jeshi la polisi litahusika naye, lakini kwa uhamiaji tutamshtaki kwa makosa hayo matatu niliyoainisha hapo awali. Nitoe rai kwa wananchi wa Morogoro wawe makini na raia wa kigeni wa aina kama hii ya Beverly Patson Manjoro. Wanapokutana nao katika maeneo wanayoishi, wasisite kutoa taarifa katika ofisi zetu za uhamiaji iwapo mhusika huyo ni raia wa kigeni. Na pia nawapongeza raia wema waliothubutu kuja kutoa taarifa ofisini, na tutaendelea hivyo kufanyia kazi taarifa zote tutakazokuwa tunazipokea kutoka kwao, na usalama wanaotoa taarifa utazingatiwa.